Ni Wednesday Night Live, kipindi ambacho kinakujia muda huu tayari kabisa kukupa wewe kile ambacho unataka kufahamu kuhusu michezo tofauti tofauti. Kama kawaida, ndani ya studio huwa tunakuwa na watu au wageni tofauti kutoka katika kada za michezo tofauti. Mchezo wa marathon umekuwa ni mmoja kati ya michezo ambayo inaendelea kujipatia umaarufu mkubwa, na Azam TV kama ilivyo kawaida yake imekuwa ikiwezesha na kuweza kuhamasisha watu kushiriki katika marathon mbalimbali, ikiwamo marathon moja wapo ni ile ya Dodoma ambayo ni moja kati ya marathon kubwa za kumalizia mwaka, Dodoma Marathon, ambayo itakuwa ni msimu wa tatu ukifanyika Dodoma mwaka huu. Lakini je, inafanyika lini? Muda gani? Wakati upi? Na kina nani wanashiriki? Nini kimeongezeka? Nini kimepungua? Ndani ya studio ninaye mratibu wa Dodoma Marathon, Sefu Nchaaga, lakini pia ninaye mmoja kati ya marathoners, huyu akosi katika marathon, na hivi juzi tu alikuwa katika moja marathon kubwa pale Nairobi. Huyu ni bwana Joseph Katembo. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Mambo vipi bwana?
Safi.
Poa kabisa.
Niambie.
Jamaa, unaona umerudi vizuri bwana.
Niko vizuri.
Wangapi Nairobi waliingia?
Niko wa 120 kati ya elfu, watu 18,000.
Safarini 18,000.
18,000. Kwa hiyo mimi kwa kategori ya kwangu nilikuwa 120.
100.
120.
Maana watu wengi wanaiogopaga ile, wanasema kwamba kwa sababu ya ile sifa ya Kenya watu wanapiga mbio sana, yani hata wanafunzi kwamba unaweza ukajikuta umeachwa chali.
Wanaogopa tu. Fanya mazoezi, jipange sawa. Wale unawagaragaza bila shida.
Wapi tena?
Sasa.
Tuna maongezi hapa. Changa, mambo vipi?
Ndio. Safi kabisa.
Hii ni msimu wa tatu wa Dodoma Marathon ambao unatujia safari hii, lakini kila marathon inakuwa na la kwake.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Msimu wa tatu una nini kipya kwa sisi ambao tumefanya mazoezi tayari kwenda kukusanya medali?
Ni kweli. Yeah, sure. Kwanza kabisa ni kwamba zawadi zimeboreshwa. Zawadi nikisema zimeboreshwa namaanisha kwamba kama tulivyokuwa mwaka jana tunatoa medals, tunatoa na pesa, mwaka huu tunatoa na bags. Kuna vibegi ambavyo tunavitoa kwa ajili ya runners ambao watakuwa wamejisajili level ya kilomita 21 na 42 na ambao walikuwa wamewahi registration. Kwa kuna kipindi cha kuwahi registration. Na kingine ambacho huwa tunakifanya au tulichokiongeza mara hii ni muda ambao unatumika katika registration kupata ile offer. Huwa tunatoaga offer, tunaita early bird offer, yani early bird registration offer. Ukijisajili mapema unapata discount ya shilingi 5,000. Na muda tumeuongeza mpaka tarehe 25 mwezi wa 10 tuliongeza. Mwaka jana tulimaliza mapema kidogo, mwaka huu tumeongeza mpaka tarehe 25. Lakini pia tunajitahidi sana katika usalama wa barabarani. Yani maji, water points, kila kitu kilivyokuwa mwaka jana tunahakikisha kwamba mapungufu yote tuwe tumeyaziba na tuweze kuwaridhisha wakimbiaji waweze kwenda sawa na kufurahia mbio, kwa sababu running is a sport ya watu kuenjoy.
Yeah.
Kwa hiyo usiwakwaze kwaze watu wakanungunika wakakuta mara hichi hamna, mara wamekwama, hicho hatuna. Yeah.
Okay. Edition ya tatu hii, na unaijua Dodoma Marathon jinsi ilivyo, lakini pia umekuwa ukishiriki marathon mbalimbali za hapa nchini. Nini ambacho unakitazamia wewe pamoja na group ya runners wengi ambao huwa unakwenda katika marathon mbalimbali hapa nchini Tanzania?
Asante sana. Binafsi mimi kama mshiriki wa hizi marathon na pia ni mwandaji wa hizi marathon hususani Dasani Marathon. Kwa hiyo ninaiona hii Dodoma Marathon. Kwanza nimevaa hii medali. Katika viwango vya medali, hii ni medali ambayo tayari inatolewa sifa kubwa sana kwamba mwaka huu wamejipanga vizuri. Lakini licha hiyo, tunaenda kufanya nao kazi hawa watu kwa mara ya pili. Sisi kama wataalamu wa kuendesha mbio kitaalamu tunatumia system ya kisasa, mtambo kwa ajili ya tunasema tracking system, kuwapata wakimbiaji na muda wao. Sisi mimi binafsi natokea Dar Running Club, ni klabu ambayo tuna mtambo wa ku track wakimbiaji, ametumia muda gani katika ile safari yake yote ya kukimbia. Kwa hiyo tumeanza nao mwaka jana, tumefanya nao kazi vizuri. Mwaka huu tunaenda tena kufanya kazi nao kama Dar Running Club tukitumia MyLap system ambayo pia inatumika na major marathons 6 duniani. Boston, hata Kenya walitumia juzi,
New York.
New York, Berlin wanatumia ule mtambo. Kwa hiyo ule mtambo pia tunaenda kutumia huko Dodoma katika kuboresha mbio. Kwa hiyo ninawapongeza Dodoma Marathon kuweza kuchagua njia bora katika kuboresha huu mchezo.
Okay, nilikuwa naangalia hapa baadhi ya zawadi ambazo zilikuwa zina display hapo kwenye screen ambapo watu nyumbani wameweza kuziona, ikiwamo vibegi vile ambavyo vimeongezeka.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ameongea Katembo hapa, na katika mambo ambayo ya msingi ameyagusia ni kwamba watu wanakwenda katika hizi marathon, kwanza cha kwanza kabisa wanataka uhakika wa medali, iwe medali yenye viwango, cha kwanza iko.
Ndio. Yes, yes. Yes.
Lakini cha pili vile vile washiriki ambao wanakwenda katika mashindano, wale ambao wanashindana wanataka wapate uhakika kwamba aliyeshinda ameshinda kwa haki, ya kupanda bodaboda, ya kupanda baiskeli, kwamba kipimo chake kiko sawa na ule mtambo umewekwa hapa.
Ndio. Yeah. Kweli, kweli. Kweli.
Sasa nyinyi kama waandaaji, pamoja na haya ambayo mmeyafanya katika kuandaa hivi, ushiriki wa washindani, maanake kuna wale wanaokimbia kwa ajili ya rekodi kwamba nilishiriki mashindano na
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, kuburudika tu.
Yeah.
kumaliza, lakini kuna wale washindani wanaozitaka zile pesa na medali zenyewe zile za ushindi.
Ndio, ndio. Zawadi, sawa kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Mmejipanga vipi na tuna washiriki wangapi ambao wataingia ndani na nje ya nchi?
Ndio. Yeah. Yeah, that's vizuri. Kwanza kabisa kuhusu washiriki, tuna washiriki kutoka Kenya. Kila mwaka tunao, mara hii wameongezeka kidogo, na jumla tunategemea wakimbiaji 2000. Na mpaka sasa hivi tunao wakimbiaji zaidi ya 700 ambao wamejiregister. Changamoto moja ambayo tumeshaizoea ni kwamba Watanzania wanasubiri ile the last minute, yani wiki ya mwisho ndo watu wana pick up, nataka nijiunge registration wapi, ndo tumeshazoea na tunajipanga nao, sababu registration team Dodoma, Arusha, tuna registration point Dodoma, Arusha pamoja na hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo registration hiyo tunategemea itafika. Last year tulipata 1200, this year tunategemea hiyo 400 tuta clock watazidi. Na wakimbiaji kutoka Kenya, Uganda tunao mpaka sasa hivi waliojisajili wanafika 15 kutoka Kenya. Na hawa huwa wakija lazima wapitishe barua zao katika Riadha Tanzania au riadha mkoa, lazima wafanye maombi wajulikane, na process zote zimeshafanyika na wameshajisajili. Kuhusu route ili kudhibiti lile, tunao referees ambao ni wa Riadha Tanzania, ni professionals. Tukishirikiana na hii system ambayo amezungumza Bwana Katembo hapa, ni kwamba tuna monitor mtu anavyokimbia, yani unajua distance na lap time inaonyesha vile vile kwenye ile system ya bibs.
Yeah.
Na vile vile kuna wristbands ambazo zitakuwa zinapewa, lakini wristbands hizi hatuzitoi at an early stage mapema, yani ili mtu asije akaipata mapema asifike mwisho.
Akachokonoa.
Tunaiweka karibu na mwisho ambako akifika tu yani lazima ni mwisho, sio kabla. Yani anageuka kabisa turning point, alafu bado anarudi. So, kwa sababu ukifika turning point kule huwezi ukacheat ukafika kabla ya turning point ukapewa ile kitu.
Okay.
Yeah, so hilo ni njia moja hapo tunaofanya kuzuia watu wasiweze kufanya ubadhilifu wa kukwepa. Lakini last year pia hatukupata malalamiko ya watu kutoroka route au vipi, japokuwa wapo kama unavyosema wanaokimbia kwa raha na kutojali kwamba wanapata nafasi gani. Ila wale ambao wanakimbia kikazi kama wanaotoka Kenya nao ambao wanakuja wengi kutoka Singida, Arusha na bwana kina watu wa design kama kina Katembo, wale yani priority, na wakati wa registration tuna identify kabisa kwamba these are professional runners, na hata monitoring katika barabarani, yani route, ambulance na kila kitu kiko set vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawaona jinsi wanavyoenda na mbio iweze kumalizika bila malalamiko yoyote.
Okay.
Yeah.
Naam, Katembo, manake raha ya hii unakuwa na mratibu, unakuwa na washiriki. Na wewe uwepo wako pamoja na kuwa umekuja zile na zile vips ambazo zina teknolojia ya kugundua, lakini pia wewe unawakilisha wale washiriki ambao watakuja katika mashindano haya.
Yeah.
Amezungumzia masuala kadhaa, lakini changamoto kubwa katika marathon nyingi inakuwa ni zile njia na udhibiti, kwamba mikoa mingi wamekuwa wakitoa ushirikiano, lakini ikifika siku ya mashindano baadhi ya madereva ambao na shughuli zao wanavunja sheria, na wakati mwingine wakimbiaji wanaona kwamba hii shughuli ni hatarishi, hususan kwa barabara ndefu hiyo ambayo mnapita, ambayo ni ruti nzuri tu hii barabara ya kwenda Arusha.
Kweli.
Labda kiufundi lakini pia kiushauri, nini kifanyike ili kusiwe na manunguniko au changamoto ambazo zinaweza zikapunguza kasi ya watu kwenda kushinda?
Sawa kabisa. Kwanza ni highway kama ulivyosema, kitu cha msingi kinachotakiwa kufanyika, watu wa usalama. Watu wa usalama nikimaanisha askari, Ndo watu muhimu sana katika kuhakikisha usalama wa wakimbiaji. Na tumezoea kwamba barabara hizi highways zinakuwa na two traffic road. Kwa hiyo niweze kushauri kwamba njia sahihi inayotumika ni kugawa ile barabara. Kwamba ile barabara inaweza ikatumika njia moja kwa ajili ya wakimbiaji, njia nyingine basi ni kwa ajili ya magari. Kwa hiyo mgawanyiko huo ukiwa sahihi na usimamizi wa wale askari wa usalama barabarani wakijipanga vizuri, natumaini hii mbio itakuwa salama kabisa, wakimbiaji watakuwa salama kabisa. Lakini kitu kingine katika kuhakikisha usalama wa wakimbiaji ni pia waandaji wenyewe kujipanga, wasitegemee askari peke yake, kwa sababu inaweza katokea siku hiyo kuna dharura ya shughuli ya kitaifa, ukakuta kwamba umeona pale jijini kwetu pale.
Makao makuu pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukakuta askari wengi wako katika shughuli za kitaifa zaidi, wakatoa idadi ndogo ya askari. Kwa hiyo ni vyema waandaaji wakawa na njia mbadala pia. Askari wasaidizi hususani kutoka kwenye hizi haya makundi ya ulinzi ili kuweza kusaidiana na wale askari wa usalama barabarani, kwa sababu umeongelea kitu kimoja ambacho bado kinaleta changamoto sana, watu kutomaliza, kudanganya danganya, kupanda bodaboda na nini. Sasa vitu hivyo waandaaji wakiwa makini inawezekana kudhibiti. Njia moja hapo amesema ndio hiyo tunatumia hiyo mtambo, kwamba ile ukishamaliza inakuonesha umekimbia kilomita 15, inaonesha huyu amekimbia kilomita 15 badala ya kilomita 21, unawekwa pembeni. Wewe hatukutambui.
Hamna maswali hapo. Hapo hamna maswali, kaa tu.
Manake umeshajaribu mwenyewe, umesha disqualify mwenyewe.
Yeah.
Lakini pia kuna zile njia tunasema zile njia ndogo ndogo za vipenyo zile unaweza wanatumia pia, anajua nikipita hapa njia hii inaenda ya kukimbia inaenda inapita kule, nipite hapa nikatokee kule ili niendelee.
Nitaenda kutokea shortcut.
Unaona? Sasa waandaji wakiwa makini kuzitambua zile njia ambazo akipita hapa mkimbiaji atatokea upande wa pili, zile lazima ziwe na walinzi.
Kabisa.
Zile lazima ziwe na walinzi.
Mdhibitiwe.
Yes, ili kuweza hawa wanao wengine unakuta anakuwa amevaa jaketi, anakuwa ameandaa bodaboda, anakuwa na jaketi.
Yeah, na ndio. Ila sijulikane kama ni mkimbiaji.
Akifika mahali anavalishwa lile jaketi,
Kabisa.
Unajua.
anaficha namba, anapanda bodaboda.
Kwa sababu asijulikane.
Anafika mbele kule, anatupa ile jaketi, anavua, anaendelea na safari.
Au mkiwakamata mwa disqualify wasishiriki marathon nyingine.
Lakini moja kwa moja.
Sasa hao dawa yake ni timing system.
Kwa sababu hata ile pace ambayo ulienda nao na bodaboda haifanani na pace unaokimbia.
Akija, yes, kuna kitu tunaita pacing.
Hamna wajanja wanaojua kuichezea wakaiongeza ikaendana.
Ataichezea nini? Mimi si ndio na yeye control.
Ile haiwezekani.
Akija kwangu kwenye mtambo wangu, nitam track pale, nitaangalia kila kilomita splits zake ameenda, kwa sababu ile inaonesha kila kilomita umeenda kwa labda kwa kilomita moja unatembea kwa dakika
Yeah. Pace na kila kitu. Pace gani?
Dakika ngapi?
tatu tatu. Sasa ukaja inaonesha kilomita hii umetembea kwa dakika 1.7. Hakuna binadamu mwenye uwezo, labda hawa wanaokimbia mita 100. Hakuna binadamu. Wengi wanaishia hata huyu mkimbiaji Kipchoge anaishia kilomita moja anakimbia kwa dakika 2.47 hivi.
Maximum.
Yeah.
Hakuna binadamu anaweza kukimbia kwa speed ya 1 dakika 1 na point, hakuna.
Moja kwa moja.
Kwa hiyo wapi?
Mimi niko vizuri.
Twende uwanjani, twende.
Tukutana Dodoma.
Basi kama tutakutana, tutapambana huko huko.
Tukutana Dodoma. Na wala sitakuwa na pikipiki.
Rekodi itakuwepo.
Yeah.
Unaona eh?
Lakini pia amelizungumzia, niongezee hapo labda kwa waandaaji na pia tutaenda kwenye majibu ya msingi ya Katembo.
Ndio, ndio. Ndio.
Shughuli za kitaifa zinatokea, lakini wakati wa mashindano haya kutakuwa kuna kikao cha bunge na wabunge wengi watakuwa pale Dodoma.
Ni kweli, ni kweli. Ndio. Ndio.
Wabunge wangapi ambao wamethibitisha kushiriki?
Kwanza katika hilo mpaka sasa hivi tunao wabunge 10. Majina yao kwa sababu bado tuna register na registration zipo, lakini siwezi kuzikumbuka, lakini mpaka sasa hivi tuna wabunge 10 ambao wamejiregister na tunategemea zaidi.
Bunge Sports ya Mheshimiwa Ngeleja.
Kila mwaka huwa tunao. Mara nyingi wanaendaga kilomita 5, unajua zile, kwa sababu tuna kilomita 5, tuna 10, tuna 21 na 42. So tunao wabunge kwa sababu wanahamasisha na wao.
Vile vile raia.
Naibu Spika yupo?
Bado hatujampata.
Kama mjamwalika naibu spika mimi sijui kukimbia. Maana naibu spika ana marathon yake na yuko vizuri katika kukimbia.
Mwaliko umeenda, tunasubiri tu majibu. Mwaliko umeenda.
Mshampelekea mwaliko.
Kwa hiyo tunategemea majibu. Kila mwaka huwa tunapeleka barua ili kupata wale waheshimiwa zaidi.
Okay.
Ya, na in other words hata kama huwa haji huwa tunapeana, anatupa support hata kwa namna moja ama nyingine ya taarifa ya kwa wenzie au hata labda sometimes kifedha.
Ndio.
Tunashukuru kwa hilo. Na ushirikiano vile vile na ofisi ya mkoa ya Dodoma vile vile tuna ushirikiano mzuri ambao wanatusaidia pia na Riadha Tanzania kuongea na RTO kwa ajili ya haya anayosema huyu bwana.
Okay.
In case itatokea shughuli ya kitaifa, hilo tunalitambua vizuri, ndio maana hata sisi wenyewe binafsi tunao volunteers ambao wanatoka pale pale Dodoma, wengine kutoka UDOM, wengine kwenye vyuo mbalimbali, wana volunteer kwa kwenye route kusaidia kumonitor.
Okay.
Yeah, wao tunao na tutakuwa na baadhi ya scouts vile vile. Kwa hiyo hatutegemei peke yake polisi.
Oh.
Yeah.
Hii wanaita ni bonde la ufa. Na ukizungumzia bonde la ufa,
Yeah.
yani pale barua kutoka eneo moja kwenda nyingine inaenda kwa kukimbia, sio baiskeli. Na nasema ni edition ya tatu ya Dodoma Marathon, lakini nyinyi mpo katika riadha. Na kuna faida ambao wanapata watu wa huku, hususan watoto, kuweza kupatikana vipaji na wengine kuendelezwa au kupatiwa nafasi ya kuweza kujiendeleza na kuweza kuisaidia taifa katika mbio, hasa nyinyi magroup ambao wengi ambao mko katika magroup ni watu wenye uwezo wa kuona na taasisi ambazo kuna wengine wanaongoza taasisi ambazo zinaweza zikasaidia vile vipaji ambavyo viko kule.
Sawa kabisa. Kimsingi hiyo hoja ya kusaidia vipaji ipo kwa asilimia kubwa sana. Jitihada zinafanyika kuweza kuibua vipaji zaidi. Kama unafuatilia sasa, wiki hii uwanja wa Taifa pale kuna shughuli hiyo inafanyika. Shughuli hiyo inafanyika kuweza
Tafuta vipaji.
kuamsha vijana ili waweze kufaidika na huu mchezo. Kwa hiyo tunajaribu hususani hizi mbio, waandaaji wa mbio huwa tunajitahidi sana kuweka hususani zile kilomita 5 au 2.5 maalum kwa ajili ya vijana, hasa
Wanafunzi hao.
Kupata vipaji.
watoto. Kwa hiyo ni jitihada ambazo sisi kama waandaaji wa huu mchezo tumeona lazima tujikite huko kuandaa vijana wa taifa la kesho katika huu mchezo. Kwa hiyo tupo serious sana, na kupitia tuna kikundi chetu cha waandaaji wa riadha Tanzania. Kwa hiyo hiki kitu tumekipa kipaumbele kikubwa sana. Ndio maana tumehamasishana sisi wenyewe kwamba kila muandaaji lazima ahakikishe anaweka kipengele cha watoto kushiriki ili nao waweze kuonekana leo zaidi zaidi kesho, kwa sababu hawa tulionao akina Simbwa sasa kesho hawatokuwepo. Lazima tuwekeze kwa vijana, tuwekeze kwa watoto. Kwa hiyo tuna vijana binafsi sisi kama waandaaji tunasisitiza sana hata wale wanaoanza kuandaa mbio tunamwambia sisi kama waandaaji utaratibu wetu ni kuhakikisha watoto wanapata nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo wawekee umbali ambao lazima washiriki.
Sasa.
Hiyo ndiyo sera ambayo sisi waandaaji tumeshajiwekea na tunaisimamia 100%.
Okay, kwa hiyo tukizungumzia Dodoma Marathon msimu wa tatu 2019, itaanzia Jamhuri na kumalizikia Jamhuri.
Ndio. Ndio.
Itapita umesema Arusha Road. Kuna eneo lingine lolote ambayo itapita kuelekea Arusha Road?
Yeah. Yani, okay, hapo katika kutoka roundabout ya kwanza ile kama unaenda by road, wakikunja kunja kwenda kulia kwenda area C, basi ndo moja kwa moja hiyo hiyo mpaka Makutupora. Watageuka njiani, wa 21 watageuka, wale wa 10 vile vile kuna sehemu ambazo wanageukia. Lakini vile vile katika kuboresha au kuweka vizuri mambo haya ya kukimbia wakirudi, tuna exhibition ambazo itaendelea pale. Exhibition kuna makampuni yatashiriki ikiwepo Taifa Gas, kuna watakuwepo wanafanya maonesho yao vile vile ya kuonesha bidhaa zao na watu, yani itakuwa kama a relaxing day. Watu wakishafika kukimbia, wakirudi kuna kuangalia hichi, kuna mazoezi ya hivi, and then baadaye waweze kutoka. Isiwe tu kukimbia ukitoka Kavu kavu, hapana, kidogo watu wa relax wapate kuenjoy. Yeah, na tuna maoni ya watu kutaka kufanya after party. Pia tunafanya kazi na yanaweza ikawepo watu wanaotaka kushiriki.
Kwa sababu mambo magumu yanahitaji kurelax sasa baadaye.
Kurelax ukitoka pale ujifanye ufariji.
Watu wanahitaji kufahamiana, watu wanahitaji kuonana, wanaonana tu. Wewe katika kukimbia pale unamuona mwenzako anakimbia na wewe.
Kweli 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 kweli. Kweli kweli. Na ukizingatia wanakuja watu corporates, watu wanahitaji vile vile mbio ziwe na faida, sio tu kimazoezi na kifedha, ziwe na faida pia kijamii.
Okay.
Yeah, to bring the watu pamoja.
Na katika hilo mbio ni juma ngapi?
Mbio itakuwa Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 11.
Jumamosi. Kwa hiyo mimi naweza nikaondoka zangu Ijumaa jioni au Ijumaa ile nikute niko Dodoma, asubuhi naamka 12.
Tunaanza Ijumaa, yes. Yeah. Ndio. Mapema saa 12, ya, wanaanza group la kwanza 42, wanaenda mbali zaidi. Baada ya dakika kadhaa 20 mpaka 25 tunatoa kundi lingine 21, tunawapa muda tena tunakuwa kundi lingine hivyo hivyo until ndani ya nusu saa au lisali moja mpaka saa 1:30 makundi yote yametoka, tunasubiri watu kurudi.
Kwa hiyo sasa mimi nikishiriki, nikija pale natoa pesa kiasi gani ili kushiriki?
Ndio. Ndio. Okay, ukihitaji kushiriki kilomita 42 ni shilingi 12,000, 15,000 sorry.
Na t-shirt hiyo au ni hivi?
Na t-shirt hiyo t-shirt ni so inclusive, ilikuwa inclusive mwanzo, ndio hizi hapa, lakini kwa idadi na tarehe ambayo imefika now, if you want a t-shirt inabidi ulipie.
Ndio hizi. Wale waliochelewa kuandikisha sasa wamekosa ule mzigo.
Wamekosa, kwa hiyo inabidi sasa hivi anaandikisha t-shirt inabidi aongezee pesa ambayo ni shilingi 15,000 kwa ajili ya t-shirt.
Lakini begi lile.
Na begi haina haja ya malipo kwa wale kimbiaji 200 wa mwanzo pia waliojiandikisha, na kutokana na uchache wake ina maana hata mauzo yake ni limited, hatuwezi tukaviuza vingi, hatuwezi kusema ni vingapi tutaviuza, ni vichache kwa ajili ya zawadi ya watu ambao wamewahi. Ndio tunajaribu kuhimiza watu next time wakisikia mbio wawahi ili kupata faida za kuwahi. Yeah.
Okay, tunazungumzia sasa hivi haya mashindano ambayo yako hapa na umetoka Kenya.
Ndio.
Mashindano yao ni makubwa sana.
Sana.
Watu 18,000 ni watu wengi sana.
Kweli.
Katikati ya mji, na wanakwenda wana control kila kitu. Sasa kwa wanariadha wanaokuja kushiriki, aidha kushindana kwa kushindana au wale ambao wanakuja kwa afya, mazungumzo makundi ambayo yapo hapo, wanaweza kufuata mfumo gani ili kuweza tuanze taratibu mpaka kuja kufikia kule walipo wale? Lakini pia waandaaji nao wanatakiwa waweke vitu gani? Maana umeona Stanchart kila baada ya kilomita kadhaa kunaona kuna DJ anapiga mziki, watu wanakusanyika.
Sawa kabisa. Kimsingi waandaaji tunatakiwa kujipanga. Kujipanga nikimaanisha kwamba kujipanga kifedha, kwa sababu kuandaa mbio inahitaji gharama nyingi sana. Umetaja DJ haumweki tu anapigwa jua pale, anahitaji umwekee na chupa ya maji, anakunywa maji, anapoza koo pale, huku mziki ukiendelea.
Kivuli
Wakimbiaji wanafika pale wanafurahi. Wenzetu
kwa masi.
wamefika hatua ya mbali kulingana na mfumo wa maandalizi yao. Wanajiandaa vizuri, lakini pia mfumo wa udhamini, kupata wadhamini kwetu sisi bado ni changamoto sana. Wadhamini wengi wanaona kwamba hakuna faida wanaoipata, lakini ni namna jinsi waandaaji sisi wenyewe tunavyojipanga. Ukijipanga vizuri, ukaiweka mbio yako katika mfumo mzuri, huyu mdhamini akija ataona kwamba kweli huyu mtu amejipanga. Lakini ukiwa mwandaaji alafu unaonekana huko bla bla nyingi, maneno maneno, wengi wanakimbia, wanasubiri last minute, labda anauliza huku wakimbiaji wamefikia wangapi?
Watu kitu fulani kipo
Akiona labda una plani ya kupata wakimbiaji 2000, labda umefikia 1300 hivi, ndo anaweza akaja. Lakini hapo unakuta tayari umeshajipanga, umepanga vitu vingi, yeye anakuja last minute. Au akiona tayari mwanzoni alikuwa yuko tayari kukuunga mkono, akaona sasa maandalizi yako yanasuasua, imefika hatua umepanga kuwa na wakimbiaji 1000, umefikia watu wakimbiaji 500 labda 600, anasema siwezi kukusaidia kwa sababu hujafikia idadi ninayotaka brand yangu iweze kuonekana.
brand yake.
Na kwa nini sasa, na kwa nini Nimeangalia pamoja na jitihada za watu kama kina Nchaga na wengineo ambao
Unaona?
Ndio.
wanaandaa haya mashindano.
Ndio.
Idadi ya wanariadha wanawake sio hawa wa kutoka uraiani, wengi ambao wanashiriki yale mashindano ya kuchukua medali ya kukimbilia mkwanja ndio hao, aidha wageni watatoka Uganda, watatoka Kenya au watakaotoka katika kambi zetu za jeshi na timu ya taifa. Kwa nini idadi imekuwa haiongezeki katika hii kada nyingine ya sekondari huko kwenye maumiseta haya pamoja na maeneo mengine ambayo yanaweza kutunufaisha pale baadaye?
Sawa, niseme kitu kimoja. Tunasema maandalizi. Maandalizi ndiyo kila kitu. Lakini maandalizi haya katika huu mchezo yanatakiwa yaende kwa utaratibu. Ukimbiaji ni sayansi.
Kweli.
Hauwezi ukaamka leo ukasema naanza kukimbia. Hapana. Kuna utaratibu wa kukimbia. Ndio maana hawa wako makambini, wako kambini. Huyu anawaza kusoma, anawaza ale nini nyumbani, akirudi mara wazazi wanamwambia hivi na hivi. Kwa hiyo atakuwa hana muda mzuri wa kujifunza, wa kujiandaa na ule mchezo, kwa sababu ni mchezo unaoenda hatua kwa hatua.
Na ule mchezo. Ndio.
Leo unaenda kilomita hizi, unaenda programu hii, kesho unatakiwa uende programu ya namna nyingine, kesho kutwa vivyo hivyo. Kwa hiyo kama anaenda shuleni alafu afanye tena mazoezi ya kujiandaa kukimbia, hatoweza kukidhi vile viwango vya kuwa kwenye ushindani. Hata sisi wengine, mfano binafsi mimi ni mkimbiaji ambaye nina rekodi nzuri sana katika ukimbiaji wangu, lakini mfumo wangu wa mazoezi, kwa sababu na majukumu mengine nje na ukimbiaji tu.
Kweli, kweli.
Lakini hawa ambao kila siku tunawasikia wako wanashinda wanashinda, yeye kazi yake ndio hiyo. Mwingine analipwa mshahara wake kwa sababu ya kukimbia. Mimi ninalipwa mshahara, lazima nikawajibike huko. Nikipata muda nikimaliza huko kwenye majukumu yangu ndo nije nifanye mazoezi ya kukimbia.
Kimbie.
Kwa hiyo ndio maana nakuta mimi hususan binafsi mimi najikita kwenye ukimbiaji wa masafa marefu.
Ndio.
Kukimbia kilomita 100 kwangu ni kitu kawaida sana. Hapa nilipo nina rekodi ya kilomita 102 nimekimbia mwezi wa 7 tu hapo karibuni. South Africa nimeenda mwezi wa 6 nimekimbia kilomita 86.
Comrade.
Comrade Marathon.
Haya bwana.
Unaona ba? Kwa hiyo ukimbiaji lazima uweke malengo. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni kwamba ninafurahia kukimbia masaa 7.
Ndio.
Ni furaha kwangu.
We sawa tu.
Mimi furaha kwangu sana tu. Unaona? Lakini mwingine yeye malengo yake ni kupata bahasha, manake zawadi. Kwa hiyo huyu lazima afanye mazoezi ya mara kwa mara tena mpaka kambini wanaenda. Kwa hiyo hawa wanafunzi wanakumbana na changamoto ya namna hiyo. Ndio maana unakuta kupitia chama cha riadha wengi wanaamua kutengeneza kama hayo mashindano yaliko kule uwanja wa Taifa, ni kutaka kuandaa sasa wale vijana. Kwa wakishawapata wale vijana ndio wanaanza kuwapika kwenye makambi ili waweze kuiva, waje wabadilishe sasa yale majina ya hao tunaowaona kila siku.
Kwa hiyo tunanunua wapi tiketi sasa?
Ndio. Tiketi sasa hivi online unaweza kufanya registration www.dodomamarathon.co.tz. Kuna online registration inaendelea, na pia kupitia namba ya simu ambayo ni 0677 300 500. Ukiregister pale jina litokea Ali Nchahaga, na pia kuanzia tarehe 2 tutakuwa na registration points Dodoma, na pia tutakuwa na registration points hapa Dar es Salaam, Mlimani City pamoja na pale Dafri Market. Na sehemu zingine pia zitatangazwa kwamba kuna watu wako kwenye group la WhatsApp, ni wakimbiaji ambao tunahamasishana na kupeana taarifa juu ya hizi mbio, wataweza kupata taarifa zaidi ikifika ule muda. Wale wote wanaohitaji kukimbia wanakaribishwa sana.
Naam, bila shaka mmeweza kupata dondoo ya kile ambacho kitafanyika tarehe 9 Novemba pale katika makao makuu ya nchi Dodoma. Na nafahamu kwamba tulikuwa na panel kubwa sana ya kuweza kuzungumzia hii, lakini endelea kufuatilia vipindi vyetu Mshike Mshike Viwanjani, lakini na kuingia kwenye online ambapo unaweza ukapata taarifa mbalimbali kuhusiana na riadha au mashindano haya Dodoma Marathon ambayo Azam TV kupitia Azam Sports 2 tutakuwa moja kwa moja siku hiyo. Lakini kwa leo mimi niishi hapa.